Haleluya. Haleluya tena. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kunipa neema kwa siku ya leo, na ninapenda kumshukuru Mungu kwa kunipa mchungaji sahihi. Nataka nimwambie Mungu azidi kumuinua kwa sababu alinilea mpaka na leo, mpaka nikawa namuona Mungu kwenye maisha yangu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu amezidi kunilea kimwili na rohoni. Nataka nimwambie kwamba Mungu azidi kumuinua katika maisha yake yote, kwa sababu asingemuinua mtumishi, sijui maisha yangu leo ingekuwa wapi. Amen. Nataka nitoe ushuhuda ya mwaka huu, ambao hata kama wewe ni mgeni, nikuambia kwamba kwa kweli tangu niokoke kwenye madhabahu, niliokoka mara ya kwanza, mwaka wa kwanza nilikuwa sili nyama. Mwaka wa pili nilikuwa nasumbuliwa na roho ya madeni, na mwaka wa tatu nilikuwa similiki aina chochote. Lakini nataka nimwambie mwana wa Mungu, nilipookoka ndio chanzo ya maisha yangu kuanza kubadilika. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wa kwamba wewe ambao hujaokoka, amini ya kwamba Mungu atafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako, kwa sababu mwaka wa kwanza alitenda, mwaka wa pili alitenda, mwaka wa tatu alitenda. Nataka nitoe ushuhuda ya mwaka huu, ushuhuda wa mwaka huu, kuamini ya kwamba kila mwaka Mungu huwa anatenda jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu niliamini ya kwamba hajawahi sema uongo kwa wanadamu, akisema na amesema. Process ya kwanza ya mwaka huu 2023. Cha kwanza nilikuwa sikai kusidumu kwenye kazi, lakini mwaka huu nilidumu kwenye kazi mpaka nikamaliza mwaka, maana ilikuwa sikudumu kwenye kazi mpaka nikamaliza mwaka. Process ya pili nikaingia kwenye uchumba ambao ndio ilikuwa ina vita vikubwa. Ina vita vikubwa. Ina vita vikubwa. Nikaingia kwenye uchumba, lakini ilikuwa sina chochote. Lakini nilimwambia Mungu kama ile neno imesema jambo, naamini ya kwamba pesa nitapata kwenda kulipa mahari. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa pesa nikaweza kulipa mahari kwenye familia. Nataka nikutie moyo wa kwamba wewe ni ambao uamini ya kwamba Mungu afanye hata kama umeachwa. Nataka nikutie moyo, acha kukata tamaa, acha kuingiza roho ya hofu, acha kuingiza mashaka. Ng'ang'ana na kwa sababu nataka nikwambie, Yesu yuko juu mbinguni ambaye anaweza akafanya. Huwezi jua ni majira gani Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, kila mwaka amini ya kwamba Mungu atafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako. Shuhuda ya tatu ya mwaka huu. Sasa baada ya kuingia kwenye uchumba, kwanza niliingia kibabe. Sema niliingia kibabe. Kwa sababu wazazi walikuwa wanataka nirudi kwenye dini, nikubaliane naye. Nikamwambia haiwezekani. Nikalala kanisani miaka 4, tena nikalala chini. Kama vile nikamwambia niweze kuoa, niweze na Yesu wangu. Nilikubali kwa sababu ya nani? Na Yesu wangu, na Yesu wangu. Haiwezekani misingi ikakurudisha nyuma. Haiwezekani wakati ukakuwa kwenye baraka zako ukarudi nyuma. Sikiliza. Sikiliza kilichotokea. Kilichotokea, namshukuru Mungu kwa sababu nilipata kibali kwa hiyo familia. Na waliponipokea, cha kwanza walinipenda. Cha kwanza walinijali. Hawajaangalia madhaifu ya wazazi. Nilimwambia Yesu yuko juu mbinguni. Kilichotokea, wakati napeleka debe 12, baba akakataa kushiriki chochote. Nikamwambia Yesu wangu ni tajiri. Sema Yesu ulionao ni tajiri. Yesu uliye nao ni tajiri tosha. Yesu uliye nao ni tajiri tosha. Sikiliza. Sikiliza, kazi ninayofanya nasukuma mkokoteni na kuendesha baskeli. Wengine wale wanaogopa kutoa ushuhuda wa kusema kazi yao ambayo wanafanya. Nataka nikwambie kazi ninayofanya kusukuma mkokoteni na baskeli. Lakini kupitia ile kazi Mungu alifanya njia pasipokuwa na njia. Unaweza ukasema ya kwamba, unaweza ukasema hivi kwa nini kazi Mungu anaweza akafanya? Anaweza akafanya. Anaweza akafanya. Amen. Sikiliza. Kwa hiyo nataka nikwambie kilichotokea kwenye ushuhuda wa mwisho. Wakati nataka kuingia mwaka 2024, nikasema ndani yangu sielewani na baba. Nitafanyaje? Maana kama naingia 2024 nimebeba mizigo moyoni. Je, nitawezaje kuingia 2024 wakati nimebeba mizigo moyoni kwa ajili ya wazazi? Ndugu yangu, niliingia kwenye maombi.
Nilisikia baba akanipigia simu akaniambia, mwanangu, kaka yako anafanya sherehe na amesema ana hela. Nikamwambia usiogope baba, Mungu atafanya. Kilichotokea nilipoenda tarehe 23, baba akasema hakika nina mtoto. Hakika nina mtoto. Hakika nina mtoto. Kwa sababu kilichotokea, cha kwanza nilifika nyumbani nikachukua pikipiki, nikaenda kuchukua soda, nikaenda kuchukua vinywaji. Nilipofika akaniambia mwanangu, karibu ule nyama. Akasema hakika kumbe umefika watoto unakula nyama. Anasema karibu, karibu, karibu mwanangu. Kwa sababu gani? Ukitenda kitu unaweza ukamlaumu mzazi wako ukasema baba, baba, ukasema baba ananichukia, kumbe kuna roho iliyoingia ndani yake. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumwombea baba neema ya Mungu uweze kushinda vita ya rohoni. Natamani nikwambie mwaka 2024, mwaka 2024 ndio naenda kufunga ndoa mwezi wa 6